Mwanajeshi anaenda vitani anaenda kusema kwamba mimi naenda kupigwa. Lazima na yeye awe na maneno yake kwamba tunaenda kushinda. Kwa hiyo unashinda vipi dhidi ya wapinzani ambao unajua ni bora kwenye ligi, wako juu, wanaongoza ligi, wako ndio walioshikilia kombe la ligi na bado wachezaji wao wanao uwezo wa kuamua matokeo katika mazingira yoyote yale. Fountain Gate kumfunga Young Africans ni big surprise, lakini Young Africans kumfunga Fountain Gate ni jambo la kawaida, so story. Kwa hiyo hata ukiona Fountain Gate ametokea kumfunga Young Africans, utaona vikundi vitakavyokuwa vinakaa vinajadili kwamba Young Africans kafungwa. Lakini Fountain Gate akifungwa, huwezi kukuta kikundi kimekaa kinajadili kwamba kwa nini Young Africans kamfunga Fountain Gate. Yote kwa yote, wachezaji wa Fountain Gate ni wachezaji wazuri. So wakiingia na mentality ya kutaka kupishana na Young Africans, wataadhibiwa pakubwa. Kuna timu tumeziona zimeadhibiwa goli 5, goli 4 mpaka goli 6. Na kuna timu zinacheza ligi ya Champion zimekuja kucompete dhidi ya Young Africans kwenye michuano ya CRDB. Kuna aliyeweza kuthubutu kuzuia mashambulizi mengi na kuzuia magoli mengi, lakini kuna aliyeingia kwa kupishana na Young Africans akala goli 8. Alikuja Songea United, aliweza kumaintain at least, hata kama nitapoteza basi nisipoteze kwa idadi kubwa ya magoli, itakuwa ni fedhea kwetu. Wakaweza kuwaheshimu Young Africans wakapoteza kwa magoli 2, si ndio? Lakini alikuja stendi akaja na mentality kwamba anakuja kupata matokeo mbele ya Young Africans, kwamba hawa Yanga ndio tulikuwa tunawahitaji na wamekuja muda sahihi. Kilichowakuta ndo kile. Kwa hiyo mimi nadhani waingie kwa heshima na wanajua nini wanachoenda kukitafuta. Wamrespect Young Africans kutokana na grafu alionayo Young Africans.
Kwa kile ambacho waliwapata wenzenu jana kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, pengine wanatamani hii leo nyie kwenda kupoteza. Ndio dua ambazo wanazifikishia huku, pengine labda furaha itakuwa kwao. Wewe unazungumza nini?
Tatizo lao kilichowaponza jana ni walishindwa kucheza mechi ya michuano ya kimataifa wakiwa wanaiwaza mechi ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Yaani baada ya wacheze michuano ya kimataifa wao wanawaza tuwapatie wachezaji gani hela kwenye mechi ile wa Fountain Gate au tumpatie kocha au refarii ili waweze kumzuia Yanga. Kitu ambacho watafeli. Kwa nini nakwambia walianzia kwa Tabora, wakabaki wanasema Yanga ametoa rushwa. Wakaenda kwa Azam, wakabaki kusema Azam kacheza chini ya kiwango. Hivi wewe leo hii Arsenal anacheza na Real Madrid, alafu useme Real Madrid kacheza chini ya kiwango mbele ya Arsenal, basi mpongeze Madrid au mpongeze Arsenal kwa kile alichokiona kifanya kwa kuonesha kiwango cha hali ya juu. So kwa nini ushindwe kumuonesha Young Africans au ushindwe kumrespect kiasi kwamba unamchukulia kwamba Azam alistahili kuwa wa juu kiasi hicho, wakati kila timu inapoenda kukutana na Young Africans ni lazima inajua inaenda kukutana na nini. Wanafanya mazoezi mara 2 mpaka mara 3 ya yale wanayokuwa wanayafanya. Mimi sijawahi kuamini katika kukamia, lakini mimi huwa naamini kujipanga mara 2. Unapojua unaenda kukutana na Madrid, lazima ujiandae mara 2 mpaka mara 3. Ndio walichokifanya Arsenal, wameweza kumpiga Madrid nje ndani. Watu wanaanza kulalamika Madrid ameshuka kiwango. Lakini la hasha, Madrid hajashuka kiwango. Ila unatakiwa umpongeze mpinzani wake aliyeweza kujua makosa na mapungufu ya Madrid yalikuwa wapi, akaweza kuondoka na alama 3 nje na ndani. So mpongeze Young Africans kuweza kumdhibiti Azam kwa sababu ilikuwa ni vita ukilinganisha na mechi waliokutana nayo ya kwanza.
Pengine kwenye joto hii, kwa kumalizia, kwenye joto hii ambayo wanapita nayo wenzenu, nyie tayari mmeshawahi kupita kwenye michuano hii na mkafika mpaka fainali, kuna namna inawakata kutokana na maneno ambayo nyie mnayatoa na kama ambavyo nyie mlikuwa yanatoka kwenu kuelekea kwenye kufuzu ama kufika mpaka fainali, kuna namna ambavyo joto hili linaweza kuwaletea shida
Linamletea nani shida?
wenyewe Simba Sports
Sasa sijui kama linawapelekea shida.
kwenye experience yenu sasa ambao mlikuwa mkaipokea nyie kufuzu?
Wao wanacheza michuano ya kombe la shirikisho, si ndio? Ambalo Young Africans amefika finali, si ndio? Young Africans amefika kombe la shirikisho finali pasipo kumshirikisha Mwamposa, mganga yeyote, Nabii Suguye wala shehe mkuu. Wao wamemshirikisha Mwamposa, Nabii Suguye, shehe mkuu wa Dar es Salaam, na wazee wamelala wiki 2 uwanjani kabla ya mechi na wakiwa hawamtaki meneja wa uwanja. Kwa hiyo naangalia hiyo ni mentality ya timu ndogo na timu isiyojielewa. Wanakudanganya kwamba wamewahi kucheza kombe la shirikisho finali mwaka gani? Wakati kombe la shirikisho mwaka 93 aliyekuwa bingwa wa kombe la klabu bingwa kipindi hicho likiwa linaitwa kombe la mabingwa alikuwa ni Zamalek.
Aliyekuwa bingwa wa kombe la washindi alikuwa ni Al Ahly. Wao walicheza kombe gani ambalo wanasema hii ni mara ya pili wanaenda kufika fainali? Kumbe sasa unakuta masuala ya kukompea kwamba fulani kafanya hivi basi na mimi nifanye hivi ili nijilinganishe naye ni vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati. Fanya kitu kinachoonekana kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Mpira hauchezwi chumbani, si ndio? So Young Africans tunajua ni timu ya wananchi tangu kitambo, tangu kuanzishwa. Wao fuatilia wao. Wamekuja wamejiita wenye nchi. Wana muda gani tangu wamejiita wenye nchi? Hiyo yote ni kutaka kukompea kwamba Young Africans anajiita timu mwananchi, yeye akajiita mwenye nchi. Kwa hiyo ni vitu vya kukompea, ni vitu ambavyo haviwezekani. Tengeneza timu uweze kuleta competition kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa uweze kufanya vizuri. So kila siku unafika robo finali alafu wewe unajiita ni timu bora wakati kila siku ni mwaka robo. Wao walichosaidiwa kipindi hiki na Mwamposa ni kuondoa lile jina la mwaka robo na kupewa jina la mwaka nusu, kwa sababu hawezi kwenda kutoboa pale South Africa.
Kushukuru sana.
Karibu sana.